Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakristo mpo?
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zifikie kipenzi cha umma Habib Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na nyumba yake na wale ambao tumemfuata mtume hadi siku ya mwisho. Leo ni siku ya Ijumaa na ni siku tukufu kwa sababu ni siku ambaye tunaambiwa ndio baba yetu Adamu aliumbwa siku ya Ijumaa, lakini haijaandikwa ni mwaka gani, na ndio aliwekwa peponi na ndio alitolewa peponi na ndio siku aliyokufa baba yetu Adam, na ndio siku itakuwa kiama, lakini hatujaambiwa ni mwaka gani. Kwa hivyo ni siku nzuri leo hapa ni katika mji wa Nairobi na baridi iko mingi tu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpangaji wa kila kitu. Nafikiri tumekuwa siku kadhaa tujaonekana kwa sababu ya hapa na pale, lakini hiyo ni kawaida katika mambo ya dunia. Leo nafikiri niko na kaka wangu hapa ambaye mimi naitwa Hassan Kariuki, sijui unaitwaje bro?
Kwa majina naitwa Daniels.
Naam.
Yeah.
Maswali gani ambaye ungetaka kuwauliza Waislamu tuone kama tunaweza jibu. Tukishindwa na answer pia maulama wetu wako tutaenda kuwauliza. Kwa hivyo sijui ni swali gani umewekea Waislamu, yani maswali gani unataka kujua kuhusiana na Uislamu?
Naam, kwa mujibu wa Quran nataka munijibu nani aliyemsilimisha Muhammad?
Ehe.
Nani aliyemsilimisha Muhammad?
Muhammad hakusilimu. Korani 30:30.
Quran.
Korani 30:30.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara, barabara na umbo la binadamu.
Aha. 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 Aha.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Ndio. Yaani watu wote mtoto akizaliwa tunaambiwa ameumbwa katika umbile la Kiislamu. Kwa sababu Uislamu ni kusema nini? Uislamu ni kukubali amri zote za Mungu. Kwa hivyo anakuwa mnyenyekevu akitoka katika tumbo ya mama yake, ni mnyenyekevu, anafuata yeyote ambaye Mwenyezi Mungu anataka afanye. Kwa hivyo Muhammad hakusilimishwa.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Quran Muhammad hakusilimishwa.
Hakusilimishwa.
Swali lingine ni hili.
Auliza
Sasa nataka kwa hiyo Quran munisomee
ngapi?
46:9.
49:9. Ehe.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajika.
Naam, hapo sasa Mtume Muhammad ambaye mnamfuata anasema ya kwamba ajui atakavyofanywa na si kiroja mpya. Sasa tufuate Yesu ama tufuate Mtume Muhammad?
Kwani Yesu anajua ile vile atakavyofanya?
Yesu mwenyewe, yes, ndio anajua venye atafanywa, anajua kila kitu,
Anajua kila kitu. Anajua kila, una hakika?
hakika ipo.
Ngoja nikujibu ya Muhammad kwanza alafu nikuja kwa Yesu.
Yeah.
Kwanza Muhammad kusema sijui nitakavyofanywa mimi ama mtakavyofanywa nini? Fanywa nini? Hiyo ni ufunuo. Muhammad huwa anafunuliwa. Na ile swali wakati aliulizwa na wale walikuwa makafiri wa Maka, wale Makureshi walikuwa wanamuuliza hiyo swali. Walikuwa na mambo mengi sana wanamdhirita ni kumuua, wanamdhirita ni kumfanya mambo mengi, lakini ngoja kidogo, si ugoje kwanza.
Imeandikwa wapi? Nataka Quran unithibitishie bwana.
Muhammad si ati wewe tulia tu, uliuliza swali. Muhammad alipoulizwa zile swali alingojea aletewe ufunuo. Muhammad alikuwa hasemi kitu mpaka afunuliwe. Korani 53 anzia aya ya pili.
Tatu, Suratul Najm.
Sura tujanyima. Alafu nikwambie Muhammad nini? Anajua ile kitu atakavyofanywa. Hii ni swali aliulizwa, akangojea aletewe ufunuo na ufunuo akaletewa. Aliletewa ufunuo gani? Ndio nitakuambia saa hizi.
Audhu billahi minashaitani rajim, kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Aha. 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 Anajua. Hasemi kitu kama kitu umemuuliza swali atakujibu hapo hapo mpaka angojee revelation kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ehe.
Hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahyi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ehe. Ehe. Sasa mtume baada ya hapo, baada ya kuwajibu wale hivyo, alifunuliwa nini? Korani 43:68 ndio akafunuliwa sasa Muhammad. Andika tu kalamu, naona uko naye na maswali imekuja naye.
Iko mingi.
43:68 Korani.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Ama soma 40 40 Korani, yote ni sawa.
40
Enda kwa 40 40, 40 40.
40, tuanze na hii. Afanyaye ubaya hata lipo ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Ehe. Afanyaye wema. Ehe. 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 Kwa hivyo Muhammad baadaye akafunuliwa akaambiwa Muislamu yeyote, mwanaume ama ni mwanamke, akifanya ubaya atalipwa sawa sawa na ile ubaya amefanya, na akifanya wema naye ni mwanaume naye ni mwanamke naye ni Muislamu, wataenda wapi? Paradise. Najua paradise.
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 Nani anaishi humo?
Peponi, unajua peponi?
Sipajui.
Unajua peponi? Oh, mimi najua nyinyi hamwendagi peponi, nyinyi mnaendaga mbinguni, si ndio?
Amna.
Nyinyi mnaenda wapi?
Mavumbi inarudi mavumbini. Mtu alipotwaliwa akisubiria siku Mwenyezi Mungu atakaposhuka na utukufu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, tunakuja huko, tunakuja huko. Ni swali umeniuliza nimekujibu.
Na mimi nikakujibu.
Kwa hivyo mtume akafunuliwa ya kwamba Waislamu wema wataenda wapi? Paradise.
Wapi?
Paradise ni yani inaitwa janna, sisi tunaita janna.
Mbinguni ama wapi?
Si mbinguni, paradise. Hata Biblia naona kwa Korani hata elewa zaidi. 23:43 kitabu cha Luka. Ngoja niulize, Yesu ulienda wapi?
Kwa hivyo tunafuata Yesu ama
Ndio si nakuuliza tu, nakusaidia tu. Ninakusaidia tu kwa sababu ya Muhammad unasema hujui, wacha nikusaidie. Hiyo neno peponi nakusumbua.
Naam, twende.
23:40, 23:43 Luka.
Yesu akamwambia, amin, nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu akamwambia amin. Aha. Hata Yesu anasema yeye ako wapi?
Ako peponi. Sasa kama ako paradise.
Na ngoja kidogo, taratibu tu.
Naam.
Kwani peponi na Kiswahili ni nini?
Sote ni sawa.
Kizungu ni nini? Kizungu?
Ni paradise.
Kwa hivyo Yesu anasema anaenda wapi?
Paradise mbinguni.
Si mbinguni. Mbinguni ni kitu tofauti na paradise ni kitu mbinguni. Paradise bali Mungu amewekea watu wanaenda kuishi maisha ya milele, sio mbinguni hapa, ni juu yake zaidi.
Mbingu la tatu. Naam, tuendelee.
Si mbingu la tatu. Mbingu la tatu ulitoa wapi?
Iko mbingu la tatu bwana, iko bwana, iko.
Nani yako mbingu la tatu?
Aya, tuendelee, tuendelee.
Nani yako mbingu la tatu?
Tuendelee bwana, tuendelee bwana.
Sasa tunaendelea na bado hatujamaliza. Lazima tuende taratibu.
Sasa nilikuwa nimeuliza hivi.
Kwa kidogo, taratibu, taratibu.
Nilikuwa nimeuliza hivi.
Nimeshakujibu sasa, nimeshakujibu. Umeuliza mtume, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu.
Nani aliyeweka paradise ndani ya
Ngoja tumalize kwanza, tumalize pale. Ulitoa 46:9. Nimeshajibu hiyo swali, eh? Baadaye narudi kwako. Na wewe ukasema Yesu anajua
kila kitu?
kila kitu.
Naam.
Una hakika?
Ninayo hakika.
24:36 Mathayo. Mambo ya the day of judgment hakuna yeyote anajua, sio nabii, sio malaika. Anayejua siku ya judgment na vile kutafanyika ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Na Mwenyezi Mungu ni nani?
Utajua tu.
Naam, hata mimi nitakupa andiko bwana. Naam, ya.
Walakin habari ya siku ile
Habari ya siku ile, Yesu anaambia wanafunzi wao habari ya siku ile, siku ile ngumu, siku ya kiyama,
na saa ile hakuna aijuae,
Na saa hiyo hakuna aijuae.
hata malaika walio mbinguni,
Hata malaika hawajui siku ya kiyama ni siku gani, ehe.
wala mwana,
Wala mwana ni nani? Kwa mujibu wa Biblia?
Kwa mujibu wa Biblia na kuleta papo amalize kusoma nikwambie Yesu ni nani?
Haya.
Kwa mujibu wa Biblia.
Ngoja kidogo, tunaenda taratibu tu.
Naam.
ila Baba peke yake.
Kumbe anayejua mambo yote ni nani?
Ni Baba.
Kwa hivyo hakuna mtu mwingine anajua isipokuwa nani?
Wacha nimjibu hapo kwa baba, anisomee hiyo hiyo.
Ngoja kidogo. Sasa hatuendi hivyo, hatuendi hivyo.
Anisomee sasa tuone huyo baba.
We, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo.
Ongea na yeye bana.
Ya, naam.
Hatuendi hivyo. Maswali hayaulizagu hivyo.
Na si sasa
Maswali tunaendaka swali moja, tunaongea taratibu, tunamaliza, ukijibiwa unaenda kwa swali lingine.
unajibiwa. Unajibiwa. Naam.
Sawa, tumemaliza hiyo.
Je.
Ngoja kidogo. Haya, swali gani lingine uko naye?
Sasa hapo nijibu hiyo swali mwenye.
Unajibu swali gani? Nani mimi nimekuuliza kitu?
Sasa hapo anasema ya kwamba ajui, lakini mwenye anajua ni nani? Ni baba. Tuone baba ni nani. Anisomea Isaya. Soma Isaya 9:6.
Ngapi? 6:9.
Isaya, tuone baba ni nani.
Kwani baba ni nani? Wewe unasema ni nani?
Wacha tuone hapo.
Ah. Yani kuache tu.
Ya, si amesema mwenye anajua ni baba. Tuone baba ni nani.
Haya, sasa sasa.
Tulia kakangu.
Siwache Biblia jiseme bwana.
Isaya 9:6 ikisema baba ni nani?
Naam.
Niambie. Haya, sawa, soma.
Isaya 9:6. Imefika mwanangu.
Nataka unakuja ukiwa taratibu. Wala usikuja na joto.
Niko sawa, niko sawa bwana.
Joto mingi. Kuja taratibu tu.
9, si hapa 6, 9, 9.
Sasa najua ni 6:9.
9:6, si ndio hiyo?
9 6.
Si 9:6.
Hii ni 6, hii ni 6 bwana.
Soma 9, anasema 9.
Hii ni 6 bwana. Mimi nasema 9.
9:6.
Ndio hiyo. 9:6. Kwa maana mtoto amezaliwa, ndio hiyo anataka.
9:6.
Isaya 9:6.
6 ndo nataka.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume.
Ni hiyo tu, ni hiyo tu ndo nataka. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa.
Ni hiyo. Ni hiyo.
Naam, materemke. Ndi hapo, ni hapo sasa.
Haya. Haya, sasa twende.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
Asante. Kwanza mtoto ni mwanaume.
Mwana ni mwanamume, jina lake tuteremke.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Tena atakuwa mfalme. Aha.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Baba wa milele.
Sasa si baba hapo amesemekana ni nani?
Ngoja kidogo. Tena
Hapana, bado bwana, hakuna.
wewe. Ngoja kidogo.
Hakuna bwana.
Ngoja kidogo.
Baba wa milele ni nani?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Nimalizie baba.
Andiko imesomwa, andiko ikisomwa.
Fika mwisho.
Maliza hiyo andiko tafadhali. Usikuwe na haraka, haraka utajua kitu.
Ni hapo sasa nimekutega bwana. Acha mambo mingi.
Hebu rudia kidogo pole pole ashike. Na mimi nataka kukuwekea hizo vitu. Soma anza hapo tena.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Moja, Haya, ya pili, mshauri wa ajabu. Tena Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. 5. Ana sifa ngapi?
Nataka tulikuwa tufike hapo.
Ngoja kidogo. Huyo ni nani ametabiriwa hapo?
Hiyo ilikuwa ni kuzaliwa kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Wapi imesema Yesu hapo?
Sasa nani?
Toa.
Si huyo ni Yesu?
Toa tu.
Majina, hayo ni majina Jeremiah.
Ngoja kidogo.
Hayo ni maneno ambayo sinaongea na wewe.
Ngoja kidogo. We, ongea na mimi. Ongea na mimi.
Kwa hivyo huyo ni Muhammad.
Na hatujasema ni Muhammad.
Huyo ni Muhammad.
Hatujasema ni Muhammad.
Ni Yesu ndiye alikuwa anaitwa mfalme wa amani.
Kivipi? Kivipi?
Isaya alitabiria
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ana sifa ngapi? Kwanza tunaambiwa ni mwanaume.
ni mwanamume
Wa pili ni mshauri
wa amani.
wa ajabu.
Ajabu.
Mshauri.
Ya.
Haya, tunaenda kwa sifa moja moja. Nitolee andiko yoyote Yesu alikuwa mshauri wa ajabu.
Ndio ni utabiri.
Si sasa Yesu si ali.
Utabiri hiyo ili ushauri ili itimie pale. Nitolee pahali aya yoyote inasema Yesu alikuwa mshauri wa ajabu. Ndio aya itimie.
Kwa hivyo nani amezungumziwa hapo sasa? Ni majina.
Mimi sijui, mimi sijui. Mimi sijui, mimi sijui.
Nani ametaja? Kwa hivyo baba ni nani?
Ngoja kidogo, acha kuongea kama unarukaruka.
Si kurukaruka bwana, si kurukaruka.
Ngoja kidogo. Andiko inasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Present tense, future tense ama past continuous tense.
Si amezaliwa.
Wakati gani?
Wakati ule ambaye alikuwa ametabiriwa.
Amezaliwa wakati gani? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ilikuja no.
Kama ni Yesu, kama ni wa baadaye angesema maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa, lakini yeye inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Wakati wa Isaya huyo mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Amezaliwa
Kwa hivyo huyo mtoto ni nani sasa?
Na ninakuuliza mimi sijui ni nani.
Si ni Yesu?
Sijui nani. Usiweke kitu ambaye hakuna. Biblia inasema, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Iko bwana, iko. Iko.
Biblia inasema hivi, usiongeze vitu ambaye hakuna. Kwa hivyo usilazimishe kitu ambaye hakuna.
Kwa hivyo huyu ni nani? Mwenye alizaliwa ni nani?
Hii haijaandika ni nani.
Si ni Yesu bwana?
Huyo sasa kwani unamweka Yesu na hayuko?
Ni Yesu bwana, wacha kupiga maandiko.
mwalimu.
Ngoja kidogo.
Huyo mwenye amezaliwa ni nani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mwenye amezaliwa ni nani?
Ngoja kidogo.
Ni Muhammad.
Haija
Ni Muhammad. Ama ni Yesu?
sasa wewe umekuja, ngoja kidogo. Umekuja tuongee kwa uzuri ama umekuja kubishana?
Si ni hapa bwana. Si sasa hapa kwangu unanipeleka kombo.
Mimi sijakupeleka kombo.
Wacha kunipeleka kombo.
Nimesema hivi na mimi narudia tena kwa upole tu na kwa unyenyekevu. Andiko inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amezaliwa.
Hiyo ni present tense. Kwa wakati ya Isaya, Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na huyu atakuwa mfalme wa ajabu, atakuwa mfalme, atakuwa mfalme. Yesu alikuwa mfalme?
Naam.
Andiko gani Yesu alikuwa mfalme?
Si unaona wakati wa Pilate alipoenda pale kwa Pilate. Pilate alimwambia ufalme wangu si wa hapa. Ufalme wangu ni wa wapi? Ni wa mbinguni. Ingekuwa hapa duniani ningejipigania mwenyewe.
Ngoja kidogo. Nimekuuliza hivi, amesema ufalme utakuwa umewekelewa wapi?
Begani mwake.
Wakati Yesu amezaliwa nani mfalme?
Si Yesu ni mfalme? Bwana. Hello?
2:1, 2:1 Mathayo. 2:1 Mathayo. Unajua, ngoja kidogo.
Na kukazaliwa mfalme mwingine.
Unajua sasa huyu hata mimi simuelewi. Huyu hata simuelewi kabisa. Simuelewi. 2:1 Mathayo.
Imekatika mwalimu. Yesu alipozaliwa.
Soma hapo. Hebu leta Primato. Wapi hiyo nyingine? Wapi hiyo nyingine? Leta hiyo kitabu, leta hiyo kitabu ingine.
Na kukazaliwa mwana.
Huyo mwanaume ako hapa mwalimu.
Naam, ni hapo sasa soma.
Unajua imeraruka hapo. Wacha tusome hii. Msomee hapo 2:1 Mathayo. Usikie wakati ya Yesu nani alikuwa mfalme. Unasema vitu ambayo ndugu yangu hata uelewi bwana.
Naelewa bwana, ni wewe uelewi, ni wewe uelewi.
Hapo unaruka ruka unaona huko huko mara huko.
Siruki bwana, siruki, siruki. Niko na wewe hapa bwana. Si Biblia ni hii hapa sasa, hii ingine ya Pramato hii ni ya Kiislamu, nataka hii. Hii ni ya Pramato ya Kiislamu ambayo imetafsiriwa kutoka Kiarabu, naijua.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Anisomea
We, hapa hatuja kuja kuongea urongo.
hii, nataka hii, nataka hii.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ni sawa, ni sawa.
Nataka hii.
Imeraruka karatasi. Ndio tunasoma hii.
Niko na yangu, niko na yangu.
Toa yako. Toa yako. Simu sasa hii ndio Biblia. Simu ndio Biblia.
Iko, iko, iko.
Hii si nataka Biblia.
Iko.
Leta Biblia kama hii.
Iko, iko.
Leta Biblia kama hii, sitaki hii ya simu.
Na mimi nisomewe hii.
Soma hiyo.
Nisomewe hiyo. Soma hapo. Kama iko, kwa sababu ulikata ushau hiyo swali ipotee.
Ngoja kidogo.
Soma.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sasa wewe ni maswali umekuja kuuliza, umekuja kubishana.
Asome. Si sasa
Najua mimi, ngoja, mimi ni Silolana. Mimi si mtu wa kubishana. Naona kwanza una hasira.
Si hasira. Ni kweli bwana, ni kweli bwana.
Hasira sijui ni ya nini. Ngoja kidogo, ngoja kidogo na kurukaruka, ngoja kidogo na kurukaruka.
Hapa ni hasira.
Hiyo sio maswali umekuja kuuliza. Naona kama umekuja mchezo.
Si mchezo bwana.
Uliza kitu ambaye watu, unaona hii watu wamekaa hapa, wamesimama pale wanakusikiza wewe, wanasikiza mimi, wanataka kujua ukweli, si ni kweli?
Naam. Wanataka kujua kweli.
Sasa uliza swali ambaye liko na njia tulitatue pole pole, kwa sababu naona unaruka ruka. Naomba uulize swali lako. Ulize swali lako. Nani? Ngoja kidogo, uliza swali lako.
Sasa
Uliza swali ambaye liko sawa.
tunataka kuona mwana mwenye amezaliwa ni nani? Kwa sababu pale
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Si umetoa Isaia 9:6. Hebu eleza watu hiyo mwana ni nani?
Sasa huyo mwana Mathayo 2:1-2 asome huyu.
Soma.
Mathayo 2:1 na 2.
Soma. Mathayo, Hii nimekatika.
Umekatika mwalimu. Imeraruka.
Umesema utusome.
Wacha nisome iko hapa.
Hatutaki simu. Simu hatutaki. Tunataka vitabu hapa.
Na mbona zile verse zingine ziko?
Mambo ya simu. Si umekataa hii ya Katoliki? Amesema hii ni ya Katoliki, ya Katoliki amesema hataki. Ni Biblia lakini umesema hutaki.
Nataka hii.
Sasa kama maandiko imeraruka, basi we hii sisomi.
Wacha nisome hapa.
Hii haitasomwa. Ngoja kidogo my friend.
Unairarua ile swali ipotee.
Wewe nisikize, we sikiza bwana. Hatukuja mchezo.
1 43 61.
Haya.
Swali hapa niulize sasa.
Haya, uliza. Taratibu lakini uwe mpole, kuwa mpole. Ni nini sasa? Maneno ya Mungu haitaki mbio. Maneno ya Mungu inataka pole pole. Ukija na hasira maneno ya Mungu huwezi elewa kitu. Kuja pole pole, uliza kitu yako basi ujibiwe ama unijibu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kwa kinaanza kutukaribia. Msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Haya.
Sasa Mtume Muhammad anasema yeye ndiye Njia iliyonyooka. Na ukisoma pale
My friend, umesema usomee Korani 43:61 na yale maneno yatamka kwa mdomo yako sio ile imesomwa.
ya niulize swali. Wacha
Hebu rudia tena, rudia tena.
na si amesoma hivyo.
Ndio unaona nakwambia mimi nataka kwenda taratibu. Mimi naenda taratibu. Tuendelee, soma. Soma.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa kinafanyaje? Kukaribia. Basi
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Haya.
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Haya.
Isa ni nani?
Isa ni Yesu.
Kwa hivyo tumfuate nani kwa Quran? Tumfuate Yesu. Si amesema hivyo bwana? Na ndio njia iliyonyooka. Ukisoma pale kwanza inawaambia kwamba tuongoe ni bwana nini bwana?
My friend, hujui ile kitu unasema, hujui ile kitu unasema, unasema vitu zingine.
Hapo imesema
Huyu ni sikiza, nisikize.
Isa.
Huyu ni Muhammad.
Na Isa ni nani? Isa ni nani hapo?
Ngoja kidogo, nisikize kwanza. Hey, subhanallah.
Na si amesema
Sasa wewe sasa tutaongea namna gani?
ulize sasa.
Huyu ni Muhammad anaambia watu wake wakati yake, anaambia watu kwa hakika alama ya kiyama hii wakati Yesu atakaporudi ndio itaoneshana dalili ya kurudi kuja nini? Kiyama. Sasa Muhammad anamalizia anasema basi nifuateni. Wale walikuwa wanapinga wale makureshi wa pale Maka ndio walikuwa nawaeleza haya maneno ya kwamba atakapokuja Yesu ndio kiama kinaanza kukaribia, watu wajue ni kiama kinakaribia. Unasikia? Hiyo ndio maana ya hii kitu. Lakini sio vile wewe unataka kuipeleka.
Hujatafsiri hivyo bwana.
Sasa wewe, sasa mimi nakujibu. Sasa kama hutaki kujibiwa nitakujibu.
Hebu rudia, rudia.
Haya. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Mrudie tu mara ya mwisho, mrudie tu. Unajua katika mambo ya dini mambo ni mengine ni mazito sana. Unajua yeye sasa alikuja, unajua alikuja na pupa na mambo ya haraka haraka. Yeye haiendagi hivyo mambo ya Mungu.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Tunaambiwa kwanza Yesu ni alama ya nini?
Ya kiyama.
Angalia hapa.
Kwa hiyo haendelea.
Kuwa kinaanza kutukaribia.
Yaani kitakaribia, kinakaribia.
Msikifanyie shaka
Msifanyie kiama shaka.
na nifuateni.
Nifuateni. Muhammad ndio anazungumza haya maneno ya Isa. Ndio anasema nifuateni.
Soma.
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Na hii ndio njia iliyonyooka na imesemwa mara kama sijui mara tano ndani ya Korani. Hii Uislamu ni ndio njia iliyonyooka, iliyonyooka, iliyonyooka. Ni nini bwana ndugu yangu?
Hiyo ndiyo iliyonyooka, si ni kweli? Na mbona pale mkisoma pale kwanza inasema, mkisoma surati ya kwanza inasema ya kwamba mnaomba muenende katika ile njia iliyonyooka. Mnaendaje katika njia iliyonyooka kama njia mnayo tayari?
Soma hiyo sura ni hiyo sura ni sura gani na usome. Soma wewe, tusomee hiyo sura.
Qurani 1:1 ukiteremka.
Kuanzia moja.
Soma yote.
Hebu usomee huyu jamaa.
Asome yote.
Usomee Juma jamaa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hiyo ni mwanzo wa Korani eh.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Aha. Aha. Aha.
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Mhm. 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 Mhm.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Mhm. Mhm.
Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale uliowakasirikia, wala ya wale waliopotea.
Mhm. Mhm. Kuna watu wamekasirikiwa na kuna wengine walipotea.
Naam, sasa swali ilikuwa hivi. Kama Muhammad ni njia na mnaomba muongozwe katika njia iliyonyooka, njia yenye iliyonyooka ni ipi bwana?
Korani 6:126.
Si Muhammad amesema ni njia?
Ngoja kidogo, siusikize. Sasa shida ni nini? Siusikize. Sio na haraka. Nimekwambia waacha haraka. Haraka ni ya nini? Korani 6:126.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio nini? Ndio hiyo sasa.
Njia ya Kiislamu ndio njia ya Mola wako iliyo, na Muhammad ni njia iliyonyooka.
Ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Ndio Korani imesema. Ni njia iliyonyooka. Na ndio hiyo dini ya Uislamu ndio njia.
Na mnaomba mufuate, muonyeshwe njia iliyonyooka.
Si ndio? Kwani unataka tuombe nini? Si tunaomba Mungu atuongoze.
Si njia uko nayo tayari? Njia uko nayo.
Njia uko nayo?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sisi tuko na njia. Na tunaambia Uislamu ndio njia yetu iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Ehe.
Na sasa pale ile Korani 1:1 ukiteremka, si inasema tuongoe katika njia iliyonyooka.
Wewe unataka sisi unataka tuongolewe katika njia ya shetani ama tuongoe Mungu atuongoe katika ile njia iliyonyooka?
Utuongoze katika njia iliyonyooka. Na njia iko.
Si njia iko kwa hiyo ndio njia. Wewe unafuata njia gani wewe? Wewe njia yako ni gani? Mimi niko na yangu nimekwambia. Yako ni gani?
Na mimi niko na yangu.
Yako ni gani?
Ya Yesu. Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli.
Yesu anakujua wewe?
Ananijua mimi.
Una hakika?
Naam.
Una hakika?
Iko.
Una hakika anakujua?
Ananijua.
Hapa Nairobi anakujua?
Si anijue vivyo hivyo, but ananijua kwa wale wote watakaoshinda dhambi.
Ngoja kidogo, anakujua kabisa.
Naam.
Haya, 15:21. Funga weka hizo kando, soma hii. 15:24 ya Mathayo. Ngoja nione kama Yesu anakujua.
Ndio ameingia kwenye kidimbwi sasa.
Wanajiingiza pahali hakuna. Usijiingize kwa shamba ambaye ni ya mwenyewe. Hiyo ina wenyewe shamba. 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli,
Akasemaje Yesu? Ehe. Sikutumwa mimi Yesu. Yesu ametumwa kwa watu gani?
Alitumwa kwa wana Israeli, but walipokataa alikuja kwa watu wote
Wewe ni Mwisraeli? Useme ngoja, usiongeze kitu kwa Biblia. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza unapata mapigo, ukipunguza unapata mapigo.
na
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya wapi?
ya Israeli.
Mimi ni Msaperi, mimi ni Mkikuyu.
Naam.
Eh? Na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkamba.
Wewe ni Mkamba. Na Yesu anasema ametumwa kwa watu gani?
Kwa Waisraeli.
Kwa Israeli. Korani 40 Korani 3:49. Nilikwambia maneno ya Mungu inaendanga pole pole. Umekuja hapa na hasira, haya utanijibu, utanijibu, nataka unijibu.
But nitakujibu hiyo. Nitakujibu hiyo.
Mimi sitaki unijibu, nataka ujibu Yesu.
Ya, nakujibu hiyo.
Haya, 3:49.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Inasemaje? Tunaambiwa Isa kwa Korani pia inasema Yesu atafanywa mtume kwa watu gani?
Waisraeli.
Waisraeli. Katika ufalme wa Yesu siku ya mwisho. Wewe uko?
Ndio nipo.
Uko?
Niko.
Namuuliza Yesu. Narudi kwa Yesu. Mimi si deal na wewe, mimi na deal wewe, deal na Yesu peke yake.
Wacha nikujibu.
Ah, ngoja kwanza, utajibu Yesu. Nataka mjibu Yesu haya.
Wacha nimjibu basi.
Acha wacha nisome alafu mjibu. 19:27 Mathayo. Mimi nataka ujibu Yesu. Mimi hata siko hapo. Nataka mdili na Yesu nyinyi wawili.
Naam.
Wewe sasa ukitaka kumpinga umpinge.
Naam.
19:27 Mathayo. Soma. Soma.
19:27 Mathayo.
Tena mimi nakusomea haya tatu.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Huu ni Petro anaongea, ehe. Akamwambiaje? Ehe. Ndiyo. Ehe.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Akamwambiaje? Ehe. Katika ulimwengu atakapo na nyinyi. Ehe. Ehe. Katika ufalme wa Yesu kuna viti 10 na ngapi?
Na mbili.
Wakihukumu kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
Wewe kabila yako iko wapi?
Wacha nikujibu hapo.
Ajibu.
Nisomee Yohane 3:16.
Okay. Kabila yako iko hapo.
Iko hapo.
Haya.
Wacha hapo sasa.
Wacha ajibu.
Wacha ajibu, wacha Biblia ijibu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na chemchemi za maji alimtoa mwanawe wa kipekee ili atakayemwamini Yesu Kristo asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe ngoja kidogo.
Jina langu liko wapi?
Wewe ngoja kidogo. Hey, mbona unaongeza jina ambaye hakuna?
Alafu
Soma, rudia 3:19. 3:16. Nataka utoe jina Yesu hapo. Toa Yesu hapo.
soma, soma, soma.
3:16 soma. Na kama kuna jina Yesu useme.
Asome 3:16, soma.
Kama kuna jina Yesu useme.
Soma.
Mwalimu, nikiona jina nasimama.
Ukiona jina la Yesu hapo usimame.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kuna jina Yesu hapo?
Hakuna.
Mwenye alitolewa ni nani?
Kwani mwanae wewe ngoja kidogo wewe.
Alitolewa Yesu Kristo msalabani.
Sasa wewe unaongea na nani?
Sinaongea na nyinyi bwana.
Sasa unaongea na ngoja kidogo. Kwa nini unaweka ni Yesu na Yesu hajaandikwa hapo? Mbona unaweka kitu ambaye hakuna kwa Biblia?
Ni nani huyu?
Huyo mwana nikuonyesha ni nani?
Ni nani? Ni nani?
4:22.
4:22.
Kitabu cha Kutoka.
4:20.
Nikuonyesha yule ako na jina, wacha huyu ambaye hakuna jina.
4:22.
Kwani katika Biblia wana wa Mungu ni wangapi?
Mwana wa Mungu.
Ni ngapi?
Ako na mtoto mmoja.
Oh, kwa hivyo Yesu ni mwana, ako na mtoto mmoja eh?
Naam.
Ha, nani? Ukitaka kuongea unakuja hapa unauliza.
Hapana.
Si ukuja kiwanja na kiwanja iko.
Wewe ni mwanaume bana.
Unajua mimi nitakupatia haya na utaona mbaya. Haya nitakupa tu. Ukitaka mimi nitakupa haya, iko hapa tu. Basi kama unataka kuuliza swali, kuja hapa tuongee na sisi. Sisi tuko hapa.
Endeleeni.
Haya, lakini ukiongea nitakupa haya na usikasirike. Haya. Kwani kuna ya matusi?
Bora tu tuingie kwa Biblia.
Si ndio ziko kwa Biblia tu. Biblia si iko. Soma.
Na wewe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi.
Naye mwambie Farao, Bwana asema hivi. Aha. Wewe umesema mwana wa Mungu ni ngapi kwa Biblia?
Mwana wa Mungu ni Yesu Kristo kwa sababu alimtoa mwanawe wa kipekee. Kwa hivyo alimtoa Israeli. Israeli mwenye alitolewa ni nani?
Ngoja kidogo ndugu yangu, twende taratibu. Hapa tunaambia Israeli ni nani? Israeli ni nani? Kwa Biblia, kwa mujibu wa Biblia.
Simjui.
Unaona sasa ni mchezo. Ni mchezo wako naye. Ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo.
Nikuulize.
Nataka ngoja, nataka mtu mwingine akuje aulize swali. Wacha tu. Ya, wewe swali yako mimi nimeshindwa na wewe. Unajua sana nimeshindwa na wewe. Naomba mtu mwingine aulize swali. Mtu mwingine aulize swali. Hii amekuja kushindana, hakuja kuuliza swali. Wewe pastor kuja. Umesema wewe ni pastor, njoo kuja.
Sasa kuna kitu nimebaki kuumiza kichwa kwa Biblia ufuati.
Basi wewe kaa huko, basi wacha kupiga kelele. Ule ako na swali akuja uliza swali.
Wewe ni mwana.
Ule ako na swali uliza, una swali? Una swali baba? Kuja sasa uliza swali lako. Kuja uliza swali lako basi. Kuja uliza swali lako. Haya, njoo. Njoo. Njoo, kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa. Teremka chini ulizie hapa. Kaa hapa, kaa hapa. Ngoja, taratibu. Taratibu tu. Unajua usiwe kama ule alikuwa hapa. Ule alikuja hapa. Ni mtu wa hapa tu anakujaga zaidi tuko hapa. Lakini leo amekuja buru, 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 mambo mengi. Unaona? Hata hakuna kitu watu wameelewa. Sasa mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Julius Kavoko, mimi ni Mkristo.
Kavoko. Kavoko, ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Na ndio naona kila siku tunawaambiaga hapa. Tukikuja hapa, tuulizeni maswali kuhusiana na Uislamu. Hii maswali mengine mnauliza, simuulize pasta.
Sawa, sasa nauliza hivi.
Si mtuulizage maswali ya Kiislamu, ujue Uislamu ni nini.
Sasa nikubali niulize.
Hata hamjui Uislamu ni nini.
Si ndio nataka nijue Uislamu ni nini niulize.
Haya, ujue, ulize swali ya Kiislamu sasa.
Tukiangalia kwa Biblia tunaona Yesu Kristo venye alizaliwa. Nao Korani Muhammad alikuja kivipi?
Muhammad alizaliwa na alikuwa na baba na mama. Mama yake alikuwa anaitwa Amina na baba yake alikuwa anaitwa Abdullah. Na alizaliwa pale katika mji wa Maka katika mwaka wa 571 AD.
Sawa, nimeridhika.
Umeridhika? Na wewe unataka nikuulize moja na mimi? Sasa na mimi niulize moja. Wacha na mimi niulize moja, si ndio? Na mimi nikuulize moja. Mimi ni Muislamu. Mimi Kariuki ni Muislamu. Na wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Mimi dini yangu imeandikwa kwa hii kitabu yangu. Dini yangu Uislamu imeandikwa kwa hii kitabu yangu. Kabisa. Na ni hii kitabu yangu imeniambia manabii wote kuanzia Adam mpaka kufikia kwa Muhammad walikuwa Waislamu. Na wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wapi imeandikwa kwa hii kitabu? Wapi imeandikwa kwa hii kitabu? Mimi yangu imeandikwa, wacha nikusomee kwanza. Mimi dini yangu imeandikwa kabisa. Imeandikwa kabisa 22 78. 22 78. Soma, soma, iko mbali.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Aha. Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo
Aha. Tuli.
Soma 22:78.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Aha.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Aha. Naye dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Ndio. Unaona? Kitabu yangu mimi niweka sawa, imesema sisi ni Waislamu na tumeambiwa hii dini ni dini ya Ibrahimu na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuita Waislamu. Na wao wameniambia wewe ni Mkristo.
Ibrahim alikuwa na watoto watatu.
Haya, ngoja kidogo na wewe nitolee sasa yako.
Ibrahim alikuwa na Ishmael na Isaac.
Hatuendi kwa Ibrahimu kwanza. Kwanza tuangalie yako.
Kwa hivyo wote ni deni.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kutoka hapo
Si mimi nimekuonyesha ushahidi. Mimi ni Muislamu.
Na unasema ni Ibrahim. Ibrahim alikuwa na Isaac na alikuwa na Ismail.
Ngoja kidogo, taratibu. Wewe unanihepa, wacha kunihepa. Unanihepa kwa nini? Mimi nimekuonyesha dini yangu, si ndio? Haya, nawe shika hii. Si ni kitabu yenu? Unitolee naye dini yako iko wapi?
Dini yangu hapo umesema ni ya Ibrahim, si ndio?
Iko wapi?
Tuingie hapa kwa Ibrahim.
Haya, sawa.
Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Isaac na Ismail, si ndio?
Haya, sawa. Haya, sawa, tumeshaelewa.
Si dini yangu imetoka hapo.
Nani mwingine ako na swali? Mwingine ako na swali? Naona leo watu hawana maswali. Haya.
Nataka kwanza kujibu hiyo swali ya dini yangu.
Masala ya kujibu kwanza tunasalimiana kwanza.
Haya.
Mimi naitwa Hassan Kariuki. Na wewe unaitwa nani? Kujuana ni mzuri.
Mimi naitwa Moses.
Tusipitanage njiani huko tusalimiani.
Haya, mimi naitwa Moses.
Na sisi Waislamu tunasalimiana asalamu alaikum. Umeshajua hiyo salamu?
Hiyo nasikianga tu salamu alaikum.
Salamu alaikum. Katika kanisani mnafundishwa kama Biblia inawafundisha muwe mkikutana mnasalimiana namna gani?
Kama Yesu ni kama
Nauliza kitabu yetu sisi ya Kiislamu inasema tukutana na Muislamu mwenzetu, tunamsalimia salamu alaikum. Na nyinyi mnasalimiana namna gani kwenyu? Biblia inafundishaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa wapi?
Kulingana na Biblia. Ngoja ngoja nikutoe hapo.
Imeandikwa wapi?
Kulingana na Biblia.
Hebu mpatie Biblia. Amesema ati mkutana msalimiane Bwana Yesu asifiwe. Mnaomba unitolee.
Ngoja, hii si Biblia.
Mimi nataka unitolee. Hakuna.
Tunamsifu. Hiyo ni salamu kwa Biblia.
Nimeuliza salamu, nimeuliza salamu.
Kwa Biblia hatujaandikiwa maneno ya salamu.
Ati haijaandikwa?
Hatujaandikiwa venye tutasalimiana.
Una hakika?
Hebu nionyeshe. Sijaona.
Hebu nimuulize Yesu kama anajua. Usimsemee Yesu. Yesu anajua vile alikuwa ambia msalimiane. Ni nyinyi ndio mmekataa. 20:19 Mathayo. Hii mambo ya Bwana Yesu asifiwe gota ulitoa wapi?
Na mpaka ni msifu.
Soma.
20:19 Yohana.
Inasemaje?
Ikawa jioni
Ni jioni kama saa hizi, lakini sio siku wakati ule.
siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenyu. Asalamu wa alaikum. Ndio hiyo. Peace be upon you. Hiyo ndio salamu za nani?
Sa Yesu Kristo, sa Mkristo.
Kwa hivyo usirudi kusema Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Fuata maneno ya Yesu.
Mpaka ni
Ukitaka nitakutolea mpaka malaika pahali anasalimiana hivyo hivyo. Malaika ndani ya Biblia anasalimiana hivyo hivyo. Haya, swali lako ni gani? Ngoja nisikusukume sana. Swali lako ni gani?
swali yangu ni Muhammad, kati ya Muhammad na Yesu wako na ukoo. Kulingana na Biblia sasa na nini?
Anauliza swali yake ni mzuri. Anauliza Muhammad na Yesu wana ukoo. Katika ukoo wa kuzaliwa hawako katika ukoo moja. Kwa sababu Muhammad amezaliwa na ni Mwarabu na Yesu amezaliwa na amefuata genealogy ya Yakobo. Unaona? Lakini wana ukoo kwa sababu yote ametoka, Muhammad ametokana na Ishmael na Yesu ametokana na Isaka. Na hawa ni watoto wa mtu ngapi?
Mtu mmoja.
Kwa hivyo wana ukoo pale, ni manabii. Kwa hivyo manabii ni kama mandugu. Ndio tunaambiwa. Manabii ni kama mandugu. Kwa hivyo hawa ni mandugu kiunabii.
Na kati ya Mkristo na Muislamu wako na uhusiano
Mkristo na Muislamu wa kidini ama wa kidunia?
kidini sasa.
Wa kidini hawana uhusiano.
Na kwa nini wametengana? Kwa nini imekuwa tenganisho katikati yao wawili?
Kwa nini imekuwa tenganisho?
Katikati yao wawili.
Tenganisho ni kwamba hawa watoto hawa watu wote wawili. Ukiangalia sisi kama Waislamu tunafuata manabii wote. Sawa?
Nyinyi mnafuata manabii, mnafuata hawa wengine, Muhammad mnamweka kando. Si ni kweli? Sisi hatuchagui manabii hata moja.
Kweli.
Na katika Qurani yetu tunaambiwa hawa manabii wote unaona walikuwa Waislamu wote 100%. Manabii wote kuanzia kwa Adam, walikuwa Waislamu wote. Unaona sasa? Ngoja kidogo, nataka nikupeleke taratibu ndio nitoe ushahidi. Ndio nataka kwenda na ushahidi. Chukua Qurani msomaji. Qurani 10:19. Tunaanza pale mwanzo.
Audhu billahi minashaitani rajim. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam,
Tunaambiwa wakati ya Adam zamani kabisa,
ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Tunaambiwa watu zamani wakati Adam walikuwa ni kundi ngapi? Moja.
Moja.
Na walikuwa wanafuata dini ya Hiyo dini ya haki walikuwa wanafuata ni dini gani?
Ya haki.
3:19 Qurani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona? Walikuwa wanafuata dini ya haki na hiyo dini tunaambiwa ni Uislamu. Sasa narudi kwa manabii. Hawa manabii walikuwa wa dini gani? Tunaangalia ndani ya Qurani. Walikuwa wa dini gani? 42:13 Qurani. Mimi nakupeleka na ushahidi wa kitabu.
Sawa. Nenda tu pole pole, taratibu.
Taratibu tu, pole pole tu.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahim.
Angalia, kwanza Muhammad anaambiwa amekufunulia dini ile ile aliyepatia nani? Anza mwanzo.
Nuhu
Nuhu. Kumbe hiyo dini ya Muhammad ndio dini ya nani? Ya Nuhu. Twende.
tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu
Na wewe Muhammad, Kumbe hiyo dini ilikuwa ni dini ya Ibrahimu na Musa na Yesu.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Unaona? Tunaambiwa manabii wote nani? Usipige kelele nje tafadhali. Kama ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo kidogo. Pili.
9.
4:9 Mhubiri.
Inasemaje?
Afadhali ku Mhubiri
Ni hapo. Ni hapo hii.
Nasoma Mhubiri 4:9.
4:9.
Hapo ni yes, ni hapo.
Afadhali kuwa wawili.
Bahati yako, wacha tu, wachana tu naye. Wachana tu naye, tumuache tu. Rudia hiyo haya. Muache tu, nimekuacha kwa roho safi. Nimeona nikuache tu. Haya, 4:9. Soma 42:13.
Nataka tuende kwa Biblia pole pole.
Ni nini bwana? Ni nini sasa?
Nataka nisomee. Sina experience ya hii nini.
Soma.
Mimi sina experience ya
Oh, una hiyo experience ya Qur'an. Kwa hivyo mimi kwa mujibu wa dini yetu manabii wote walikuwa Waislamu. Na sijui kwa kwenyu mnasema manabii walikuwa wa dini gani?
kulingana mimi kama Mkristo nafuata Yesu Kristo kama Mkristo. Kama kiongozi wangu.
Lakini Yesu hakujui wewe.
Anijui namna gani?
Kwa sababu yeye alitumwa kwa Israeli na wewe si Mwisraeli.
Hapo hebu turudi kwa Biblia hapo.
Ngoja kidogo, una swali lingine ama ni hiyo umetosha?
Tunarudi kidogo kiasi kwa Biblia.
Unataka swali gani?
Nataka kujua kama Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu ni nani kulingana na venye unajua.
Sasa ni swali unauliza ama ni kujibu najibu?
Je, mimi nimekuuliza swali ni Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Niseme kwa Korani ama kwa Biblia?
Mimi tunaenda na Biblia. Ukiniona Korani sijui.
Korani hutaki? Si unaona shida yenu ni hiyo. Tukiwaombea maswali ya Islamu tuulize hamtaki. Ukisoma Korani hamtaki. Haya, sawa. Twende tu.
Nimemuuliza swali ni nani?
Yesu ni nani? Kwa mujibu wa Biblia. Unaniuliza mimi? Haya, sawa.
Sawa. Unavyo
Yeye anasema, anauliza swali anasema Yesu ni nani kwangu? Anasema nikupe kwa mujibu wa Biblia. Si wewe ndio unafaa kuniambia Yesu ni nani kwa mujibu wa Biblia kwa sababu wewe ndio unasomanga Biblia.
Nimekuuliza swali.
Wacha niulize moja na mimi nijibu.
Mimi kwangu namwamini Yesu kama Mungu.
Unaamini Yesu kama Mungu? Ungesema hivyo tungeenda vizuri.
Sasa ndio nimekuuliza nijue kama tuko pamoja.
Yeye anasema anaamini Yesu kama Mungu. Lakini mimi naamini Yesu sio Mungu.
Ndio nijue kama Yesu ni nani.
Sasa kama Yesu ni Mungu, hebu tolee uthibitisho Yesu ni Mungu.
Rudi kwa Biblia.
Gani?
Nisomee Isaia 7 7.
Isaia Isaia 7. 7 ngapi?
14.
7:14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Hiyo ndio inasema Yesu ni Mungu.
Soma tu.
Soma tu.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Imanueli.
Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya.
Sawa. Tufika hapo, tumesoma hapo. Tumeenda hivyo. Haya. Hiyo Isaia sasa ninataka kujua kwa Biblia. Hebu soma, twende Isaia, twende Mathayo. Acha, twende Mathayo. Nataka sasa hiyo si ni Isaia.
Mathayo ngapi? Useme
Mathayo Mwanzo 13 23.
1:23.
Mathayo.
Si ndio hiyo, soma hiyo.
Sasa hiyo Isaia ndio nataka kujua ni nani sasa.
1:23.
Hebu soma.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Sasa
Asante sana. Kwa hivyo hii ni utabiri unasema hivi, naye atapata mimba, naye atazaa mwana, watamuita nani? Imanueli.
Emanueli.
Yaani Mungu. Wapi Mariamu alimzaa Yesu akamuita Imanueli?
Wapi?
Mariamu. Haya, turudi Luka.
Nataka tuwe fair. Wapi Mariamu alimzaa Yesu akamuita jina Imanueli?
Haya. Sawa, hebu rudi Luka. Luka 1. Luka 1.
Jibu swali. Swali langu hujajibu. Swali langu hujajibu. Wapi Yesu alizaa, wapi Yesu alizaliwa na Mariamu akaitwa Imanueli?
Singoje Luka 1.
Luka 1 ngapi?
Luka 1 ngapi?
Soma 27.
27.
Anza 27.
Kwa mwanamwali bikira.
Kwa mwanamwali.
Kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye
Wapi unataka kusomea?
Eh?
Wapi unataka kusomea?
Si umejua sasa huyo nani alikuwa bikira?
Bikira ni Mariamu.
Bikira ni Mariamu. Na
Alizaa mwana. Soma hapo 26.
Teremka mpaka 26. Soma nini?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ataitwa nani?
Rudi tena Mathayo.
Eh?
Ameitwa Yesu, si ndio?
Na mimi nataka ngoja kidogo. Wewe ulisema Yesu ni nani?
Huyu mwanamke amepaswa na Joseph, si ndio?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ulisema Yesu ni nani?
Yesu.
Ulisema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Ulisema Yesu ni Mungu, ni kweli? Unaonaje? Ngoja kidogo. Baada ya tule tuzunguka hivi maneno mengi. Unaonaje tuulize Yesu direct? Sasa Yesu hapa amezaliwa, ameshakuwa mtu mzima, anaongea. Unaonaje tumuulize yeye direct?
Naenda pole pole.
Ngoja kidogo, ndio nauliza hivi. Ndio nakuuliza hivi. Unaonaje baada ya tule tukizunguka hapa tukipiga round hapa, tumuulize Yesu direct, wewe ni Mungu ama si Mungu? Unaonaje? Tumuulize.
Na kuuliza vizuri.
Unaonaje tuulize Yesu?
Unaweza muuliza?
Nimuulize.
Muulize.
Akisema maneno utakubali?
Takubali.
Utakubali?
Takubali.
Kwanza tunawekana sawa. Ngoja kidogo. Nataka tuwekane sawa. Sitaki ukatae na mimi sikatae. Sasa kuna kitu Yesu amesema kwanza ili tuende nikujibu hiyo swali lako. 7:24 Mathayo. Ngoja kwanza, taratibu, taratibu, taratibu tu. Taratibu tu. 7:24 Mathayo. Inasemaje? Tuwekane sawa kwanza tuulizane. Endelea.
Basi kila asikiaye hayo maneno ya
Yesu anasema ukisikia maneno yake Utafanya nini?
Na kuyafanya Atafananishwa na mtu mwenye akili.
Yesu akisema kitu na unafuata maneno yake utakuwa mtu mwenye akili. Soma 26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Na ukisikia maneno ya Yesu na ukatae naye
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Yesu ameweka mambo mangapi? Mawili. Kwa hivyo hiyo ni test ya wewe na mimi. Tumewekewa test sisi wawili, ni mimi na wewe. Tukisikia maneno yake tunakuwa tuna nini? Tukikataa maneno yake tunakuwa watu wapumbavu. 20:11 Yohana. 20:17.
20:11.
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Wewe nani kata hapo kidogo. Angalia, saa hii sasa tuko kwa Yesu direct. Yesu tunataka tuambie kama yeye ni Mungu ama yeye si Mungu. 20:17 Yohana.
Yesu akamwambia,
Huyu ni Yesu anaongea sasa. Sisi mambo ya kupita huko kwa bushi na nini na nini. Direct kwa Yesu, ehe.
Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu,
Usinishike wewe mama, ehe. Ndiyo. Ukawaambiaje? Naenda kwa Baba, ehe, Kumbe baba ya Yesu ndio baba yetu, ehe.
kwa Mungu wangu,
Mungu wa nani?
Mungu wake.
Mungu wake nani?
Mungu wa Yesu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wa?
Mungu wake.
Na wewe umetuambia Yesu ni nani?
Tunaenda pole.
Ngoja kidogo. Na wewe umetuambia Yesu ni nani?
Tunaenda pole pole.
Ndio mimi nasema. Na wewe umeambia watu Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Na Yesu anasema naenda kwa Mungu wa?
Mungu wake.
Haya, maliza andiko.
Kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu. Ehe.
Imeisha leo.
Kumbe kwa Yesu anaenda kwa Mungu wa Yesu. Kumbe ndio Mungu we?
Sasa nilikuwa nakuuliza Yesu mwenyewe ndio Yesu Tunaenda pole pole kwa Biblia.
Wewe umesema ni Mungu.
Tunarudi tena Mathayo. Tunarudi tena kwa Mathayo mwanzo.
Hapo umekubali.
Hapo ni Tunaenda si ndio?
Ah, umekubaliana na hii? Ah, umekubaliana naye? Na mimi nataka tuone taratibu. Ushahidi unaambia kwa ushahidi ni ngapi? Ni tatu. Mimi natoa tatu, ushahidi tatu.
Hapo tuko.
Ah, ngoja kidogo. Ushahidi tatu. Mungu anaweza abudu ama kuomba? Mungu mwenyewe
Anaabudiwa.
anaweza abudu ama kuomba?
Mungu tunamwabudu.
Unamwabudu. 6:12. Marko.
Marko 6:12.
Marko ama Luka 6:12. Soma 12. Soma Luka 6:12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Huyu ni Yesu ameondoka akaenda milimani ili kuomba.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Akifanyaje? Kumbe Yesu aliketi usiku mzima, alikuwa anamuomba nani?
Mungu.
Na wewe umetuambia Yesu ni nani?
Mungu.
Kati ya Biblia na wewe nani muongo?
Haya, tuendelee.
Tuendelee, ushahidi wa tatu. Ushahidi wa tatu.
Tuendelee bado.
Naenda kwa Timotheo. Timotheo wa kwanza 2:5. Mimi natoa ushahidi tatu na wewe unipatie ushahidi tatu.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Timotheo wa kwanza 2:5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Paulo naye katika ile barua aliandikia Timotheo anamwambia Mungu ni mmoja, ehe.
na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ehe. Nani? Nani huyo? Kumbe Yesu ni
Kristo. Mwanadamu.
Ni mwanadamu lakini ni nabii wa nani?
Wa Mungu.
Hapo tumeelewana?
Tumeelewana.
Tumemaliza?
Tumemaliza.
Hiyo swali imeisha. Tuende kwa ingine.
Hiyo swali. Haya.
Haya, swali ingine ya mwisho.
Swali yangu ni wenye Yesu amesema huo bikira mwenye alikuwa na pasho na Josefu. Huo mwenye alimzaa ni nani? Kama ni nani mwenye alimzaa?
Kuzaa nani?
Sasa huo bikira sasa kwa Biblia huo bikira ni nani?
Mariamu si ndio alizaa Yesu? Si anaitwa Mariam. Hata kwa Korani anaitwa Mariam. Huyo ndio mama wa Yesu.
Mama.
Anaitwa Mariam, eh. Anaitwa Mariam tu.
Mariam.
Anaitwa Mariam, eh.
Kwa hiyo Maria Yesu ndio sababu nilikuwa nakuza Yesu namjua kama nani?
Ndio nakwambia sisi tumejua kama nabii wa Mungu.
Kama nabii wa Mungu Yesu.
Tumejua kama nabii wa Mungu. Tumebaki dakika ngapi nimeulizwa?
Siulizi hiyo.
Eh.
Nataka kuwafungua mawazo.
Kama ngoja kidogo, hujakuja kutufungua. Kama una swali uniambie kama kuna swali na usiulize watu swali ambaye hatuwezi kurudi kwa swali ile iliulizwa na mtu fulani ama mtu fulani. Wewe umekuja na swali lako, ungetaka kutuuliza kama sisi Waislamu. Kwa hivyo uliza swali lako Lile ambayo limekuleta hapa, alafu useme majina yako. Mimi majina yangu nimeshasema, unaitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo Frederick Kimanzi.
Hakuna shida. Karibu sana.
Aha.
Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu tukujibu?
Njia ya kuenda mbinguni ni nani?
Njia ya kwenda mbinguni ina watu wengi sana.
Nani?
Manabii wote ni njia ya kwenda kwa Mungu. Wakati ya Adam, wale watu walikuwa wakati ya Adam, Adam ndio alikuwa njia yao ya kwenda kwa Mungu. Wakati ya Nuhu, wale walikuwa wakati ya Nuhu, Nuhu ndio alikuwa njia yao ya kwenda. Wakati ya Ibrahimu hivyo, wakati ya Daudi hivyo hivyo, wakati ya Yesu hivyo hivyo, na wakati ya Muhammad hivyo hivyo, mtume wa mwisho.
John 14.
6. Haya, msomee 14:6.
Anza 5.
Haya. Hata ukitaka kuanza moja, anza moja. Hakuna shida. Wewe unataka Yesu ngapi? Bali unasema unataka sema.
Anza 5.
Anza 5.
Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Teremka kidogo.
Endelea.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Aha. Aha. Baba ni nani? Teremka, endelea.
Oh. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Baba ni Yesu.
Baba ni Yesu.
Yesu.
Kati ya Baba na Yesu nani mdosi?
Wote ni wadosi. Kwa maana mwana anatukuka ndani ya Mungu, naye Mungu utukuka ndani ya mwana.
Wote ni Okay, nauliza hivi. Mimi ni humble, in a very humble way, in a very polite manner. Yesu na Baba nani mdosi?
Wote ni wadosi.
Wote ni wadosi. Tumeelewana hapo? Tumeelewana kabisa? Haya. 14, amesema toa 14 hiyo hiyo. Msomaji, si ametoa 14. Siondoki hapo, ni hiyo 14. Soma 28. 29.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia,
Yesu huyo huyo umesema toa 14, mimi natoa hiyo 14, eh. Nataka kujua boss ni nani. Yeye ametuambia wote, amesema wote wametoshana. Amesema wote Baba na nani wametoshana. Haya, wote tuone.
naenda zangu tena naja kwenu.
Aha. Ndiyo.
Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Ndiyo. Yesu anasema anaenda kwa Baba. Umesema ametoshana, lakini yeye anasema anaenda kwa Baba. Ehe.
Kwa
Kwa maana nani?
maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ehe. Nani mdosi?
Ni Baba.
Ah, sawa. Swali lingine. Ah, leta swali lingine.
John chapter 1 verse 14.
Haya. Haya, tulieni, tunaenda taratibu. Huyu jamani mtaratibu na tunaenda taratibu. Haya, nyamazeni, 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 tunaenda taratibu. Tunaenda taratibu. Haya, nisome aya gani? 14 1:14.
1:14.
Soma aya John 1:14.
John 1:14. Amedhihirishwa katika mwili.
Unasema natoshana. Yaani
Haya, tulieni, tulieni baba, tulieni, tulieni.
Naye neno
Najua mimi nikiona mtu msomi nataka tunaenda kiusomi pole pole, asitakagi mambo mengi. Haya, twende. Naye neno ndiyo.
alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe. Ndiyo. Wewe ndio umetoa haya, situelezee.
Aha.
Mimi sijatoa. Wewe ndio umetoa, tuelezee.
Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Mpaka saa hii unang'eng'ana tu Yesu ni Mungu.
Hata sitoki hapo.
Utoki hapo.
Sitoki hapo.
Eh?
Sitoki.
Kwa hivyo maneno ya Yesu unaikubali?
Naikubali kabisa.
Oh.
Kuna mahali maandiko inasema ama Korani, Muhammad ni njia.
Ngoja kidogo. Kwa Muhammad tutakuja.
Aha.
Tumalize ya Yesu kwanza.
Yesu ndiye ninajua ni njia, na kama tungalimjua tungejua Mungu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Aha.
Wewe umekatalia, tumetoa andiko hapa na bado mpaka saa hii naona ng'eng'ana Yesu ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Haya, narudi pale pale. Mimi sitoki kwa Yohana. Hapo kwa Yohana nitachezea tu hapo kwa Yohana. Rudi 20:17.
20:17.
Na dakika 5 imebaki, sawa. Hakuna haja ni tuandike na mate na wino imeshaandika na ikakauka.
Yesu akamwambia, usinishike,
Huyu ni Yesu anaongea. Yesu anaambia yule Mariam usinishike.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Anarudia maneno kama yale yale aliyesema pale, naenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu.
Ndiyo. Naye Mungu wa nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ana ngoja kidogo.
Sitoki hapo. Yesu ni Mungu.
Ngoja kidogo.
Sitoki hapo.
Jameni. Yesu anasema naenda kwa Mungu wa
Soma John 1:1.
Nauliza hii hapa. Hatutoki hapa. Mimi sirukarukagi.
Niko kwa John mimi.
Mimi siwezi ruka. Hata mimi niko kwa John. Nasema hivi, hii Yesu anasema naenda kwa baba yangu naye ndio baba yetu. Kwa Mungu wangu, Mungu wa nani?
Wake.
Wa nani?
Wa Yesu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wake.
Ako na Mungu.
Kwa hivyo Yesu nani?
Hapo ni sawa.
Kwa hivyo Yesu nani?
Tumeelewa. Haya. John 1:1.
Soma John 1:1.
Neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Nao neno.
Naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Sasa ngoja, si ukuje. Mbona toroka?
Ni hivyo.
Kwani unatoroka?
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha.
Hapo anasema ati hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Neno ni Mungu. Kulikuwa na neno.
Ngoja kidogo. Kwani hebu rudi hapa kidogo. Wewe rudi kidogo, rudi kidogo. Wacha uoga. Unatoroka.
Siongopi, niko hapa.
Yaani huyu kakaangu anatoroka kabisa anaenda. Sasa hiyo swali lako nawachia, wewe ndio umekuja kumsaidia.
Mimi nauliza swali yangu.
Swali yako.
Yesu ni Mungu na
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hapana, wacha niweke mambo sawa. Kwa sababu ametoroka kwa sababu alikuwa anajua ile kitu nilikuwa namuuliza. Kwani neno ni nani? Neno ni nani? Neno?
Mungu.
Na wewe umesema Yesu neno ni nani?
Si ni Mungu.
Mungu yupi?
Soma maandiko.
Mungu yupi?
Usome maandiko na uteremke hapo.
Haya, wazee, ngoja soma hiyo Yohana, nimalize hiyo swali la huyu kwa sababu naona ametoroka. Alikuwa anajua kule mimi naenda. 14:24 namuuliza Yesu, neno ni nani? Nauliza Yesu. 14:24.
Soma hiyo maandiko.
Soma.
Haujamaliza.
Soma.
Tuache kukatakata.
Wacha kutoroka. Wewe umeshatoka, wewe tulia. Wewe umeshatoroka. Umeshatoroka, wewe kaa hapo. Soma 14. 14:24, 14:24, Yohana. 24.
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu. Nalo neno mnalolisikia.
Tulia hapo. Nalo neno. Tunarudi kwa ile jina neno. Huyu ni Yesu anaongea. Usimwekee maneno. Wewe unamwekea maneno na unatoroka. Haya, endelea.
Nalo neno mnalolisikia.
Yesu anasema hiyo neno mnalolisikia si lake Yesu.
silo langu,
Ni la nani?
Ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Kumbe neno ni la nani?
Mungu.
Wewe. Haya, kesho jioni.